Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika katika tafakari yetu ya neno la Mungu na katika darasa letu la katekesi ambalo tumekuwa na somo lenye kichwa cha ujumbe kinachosema kwa nini tunawatazama na kwa nini tunawatambua na kuwaheshimu watakatifu. Na nilikueleza kwenye mambo manne, sehemu nne. Sehemu ya kwanza ya somo hili nilikueleza kwamba maana ya watakatifu ni nini, na nikakueleza uwepo wao, na nikakueleza sehemu ya pili kwamba ni sisi Wakristo ni maana ya kwanza ya watakatifu ambao ni Wakristo tunaosafiri, na nikakueleza maana ya pili kwenye ile sehemu ya tatu kwamba ni watakatifu ni wale ndugu zetu walioshinda ambao wako tayari katika utukufu. Na sehemu ya nne nilikueleza kwamba namna gani hawa ndugu zetu watakatifu walioshinda tayari ambao wako katika utukufu, hao ndugu zetu wanaweza kutuombea, na nilikueleza hilo. Kwa hiyo nisingependa kurudi sana huko. Leo nataka nieleze kipengele kingine cha watakatifu ambao hawa ni ndugu zetu wanaotakaswa toharani, ambao tunaweza kuwaombea na tunaitwa kuwaombea. Na katika sehemu hii nitaeleza toharani ni nini na tunaipataje kwenye maandiko matakatifu. Sasa ndugu zangu, toharani ni kati ya mambo ambayo yasiyoeleweka na kukubalika na watu wengi kwa madai kwamba ni utunzi wa Roma. Sasa swali ni kwamba je, upo ushahidi katika maandiko matakatifu kwamba kuna kitu kama toharani? Na ninataka nizungumze mambo manne, nataka kuzungumza mambo manne, na haya mambo yanajenga juu ya lingine, na ni muhimu sana tuelewe mambo haya manne. Jambo la kwanza ni kufahamu ukweli kwamba kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo. Sasa hili ni jambo la msingi na la kwanza kulifahamu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 11, Yesu alimwambia Pilato kwamba kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Sasa ndugu zangu, ninafahamu kwamba wako watu ambao wanakataa kwamba kuna dhambi kubwa na kuna ndogo, wanasema kwamba dhambi ni dhambi. Lakini hakika hapa Yesu ana maana kuwa Pilato ana dhambi, lakini yeye aliyemtia mikononi mwake ana dhambi iliyo kubwa kuliko ya Pilato. Sasa tukio hili peke yake linatosha kuonyesha kwamba ukubwa wa dhambi unapishana. Ipo dhambi kubwa na ipo dhambi ndogo. Tena Yohane naye anatufundisha kwamba kila lisilo haki ni dhambi, lakini kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17, anasema mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Anasema iko dhambi iliyo ya mauti. Sisemi kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Sasa Kanisa Katoliki linatumia maneno haya kwamba dhambi kubwa ni dhambi ya mauti na dhambi ndogo ni dhambi isiyo ya mauti. Sasa ile tu kwamba kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti inathibitisha kwamba uzito wa dhambi unatofautiana. Sasa Yohane anakataza kuwaombea wenye dhambi ya mauti. Kwa nini? Sasa haya ni mawazo yangu kwamba mimi ninaamini ni halali kumwombea mdhambi yoyote mradi bado yuko hai. Kwa sababu hiyo nalazimika kuamini kwamba hapa Yohane anakataza kuomba kwa ajili ya watu waliokufa wakiwa na dhambi ya mauti. Ndio kusema kwamba wameingia jehanamu na sala zetu haziwezi kuwasaidia. Sasa kuna mambo matatu ambayo yanaamua uzito wa dhambi. Jambo la kwanza ni uzito wa kosa. Jambo la pili ni ujuzi kamili, na jambo la tatu ni makusudio kamili. Uzito wa kosa unaamua uzito wa dhambi, ujuzi kamili na makusudio kamili. Haya mambo matatu. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni jambo la kwanza, kwamba kufahamu kwamba kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo, ukweli huu. Jambo la pili ambalo nataka kulizungumza ni uhakika kwamba wasio safi kabisa, maandiko yanatufundisha wasio safi kabisa hawataingia mbinguni.
Sasa tunasoma kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 18. Isaya anatabiri habari za mbinguni katika wimbo wake wa mji wa Mungu. Isaya anasema kwamba ndani ya mji huo jeuri haitasikiwa, ukiwa na uharibifu hazitakuwepo. Utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Isaya anatuonyesha kwamba mbinguni hakuna jeuri wala uharibifu. Na hata tukisoma Ufunuo wa Yohana kwa mfano, ile sura ya 21 mstari wa 27, tunaambiwa kwamba ndani yake, anazungumza juu ya mji wa Yerusalemu, hiyo Yerusalemu mpya, anatuambia ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Kwa ndugu zangu, ni hakika kwamba chochote ambacho si safi kwa kweli hakitaingia Yerusalemu mpya, Yerusalemu mpya. Na hata Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 anatuambia kwamba bila utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Na Yesu mwenyewe anatufundisha katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 akisema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sasa ndugu zangu, neno ambalo limetafsiriwa hapa safi, hilo neno safi kwa Kiingereza ni piwa. Neno piwa ndilo limetafsiriwa. Sasa iko shida ya tafsiri kidogo, kwa sababu kwa Kiswahili kitu kinaweza kuwa safi ingawa sio piwa. Piwa maana yake ni nini? Piwa maana yake ni safi kabisa. Unaona? Maana yake kisicho na doa. Sasa hao ndio watakaomuona Mungu. Na sasa hapa ninaomba tufuatane kwa umakini zaidi. Tufuatane kwa umakini zaidi. Kwamba kwa maana hii sasa hata wenye dhambi ndogo namna gani, mradi ni dhambi, hawawezi kufika mbele za Mungu. Maana yeye ni mtakatifu kabisa, kama Mtume Petro anavyotuambia kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16. Sasa ndugu zangu, hapa pana tatizo kwamba tunajua kwamba watakaokufa katika hali ya dhambi kubwa wataingia jehanamu ya milele, kama vile Mathayo sura ya 25 mstari wa 41 na 46 anavyotuambia. Kwenye ule mstari wa 41 anatuambia, kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, muende kwenye moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Na mstari wa 46 anasema, nao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Sasa naomba tujiulize maswali haya. Je, hawa watakaokufa kama hawa wenye dhambi kubwa wataingia moja kwa moja kwenye jehanamu ya moto? Je, vipi hawa wenye dhambi ndogo watafanywaje? Ni hakika kwamba hawataweza kuingia mbinguni, ndiyo. Lakini je, wataingia jehanamu pia? Watakuwa treated the same? Je, Mungu wa haki atawaadhibu wenye dhambi ndogo na wenye dhambi kubwa sawasawa? Yesu mwenyewe anasema hapana. Katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 47 na 48, Yesu anatuambia kwamba na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana. Na yule asiyeyajua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo. Kwa hiyo basi kuna adhabu kubwa na kuna adhabu ndogo. Na ndivyo Yakobo naye anavyotufundisha kwamba kati ya watu ambao watapata adhabu kubwa zaidi ni wale ambao watajifanya walimu na kufundisha upotofu. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, hizi zote adhabu kubwa na ndogo, je, ziko jehanamu? Au labda hii heri anazozizungumza Yesu, heri hizi na hizi adhabu ndogo, je, zote ziko mbinguni? Tuendelee kufuatana kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu, Biblia inatufundisha kwamba kuna nafasi ya utakaso kabla ya kuingia katika heri. Kuna nafasi ya utakaso. Sasa tunaanza kupata mwanga wa kutosha wa jambo hili kutoka kwa Yesu mwenyewe. Yesu anapozungumza katika Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 na 32, anasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, Na katika ule ulimwengu ujao pia. Sasa ndugu zangu, hapa Yesu anatupa ufunuo kwamba kuna watu ambao hawatasamehewa katika ulimwengu huu, yaani kabla ya kufa, ingawa katika ulimwengu ujao watasamehewa, yaani baada ya kufa. Na pia wapo watu ambao hawatasamehewa kabla wala baada ya kufa. Sasa wale wanaosamehewa baada ya kufa wanasamehewaje? Hilo ndilo swali, wanasamehewaje? Paulo anatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 17 kuwa ni baada ya kupita katika moto wa utakaso. Na Paulo anatupa ufunuo huu. Paulo anasema, lakini kila mtu na aangalie anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa tayari na Kristo, na Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na moto ule na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Anasema kazi ya mtu aliyoijenga ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Hasa sikiliza hapa. Paulo anasema ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Lakini ni kama kwa moto. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo pia. Sasa nafikiri ndugu zangu, andiko hili liko wazi kabisa kwamba wako watu waliojitoa kabisa kwa Yesu, yaani wanao msingi imara ndani yao, lakini maisha yao hayajakuwa safi kabisa. Yaani wamejenga uchafu juu ya msingi imara. Kuna viuchafu chafu kidogo. Sasa uchafu huu hautaingia katika utukufu, lazima uteketezwe kwa moto, ndipo kisafi kilichobaki sasa kiingie katika utukufu. Sasa wao, Paulo anasema wataokolewa, wao wenyewe wataokolewa, lakini kama kwa moto, Paulo anasema. Kwa hiyo kwa ufupi, Paulo anawaonya wa Korinto na sisi pia kwamba tusichezee neema ya Mungu. Hata ukabaki uchafu kidogo, itabidi tupite katika moto kwanza. Sasa kwa kuruhusu uchafu katika maisha yetu, kwa kweli tunalichafua hekalu la Mungu, lakini kuchafuka huko, kuchafua huko sio kukubwa kiasi kwamba cha kulifanya hilo hekalu la Mungu lio la shetani. Kwa hiyo Mungu ataokoa hekalu lake, lakini lazima uharibifu ulioharibu hekalu la Mungu uharibiwe kwanza. Ndio aya ya 17 hiyo inavyotuambia hapo. Sasa huu ndio utakaso, na hii ndio tunaita tohara. Maana yake maana yake kutakasa, yani kuondoa uchafu kabisa. Kwa Kiingereza tunaita purgatory. Sasa purgation maana yake ni utakaso, ni tendo la kusafisha kwa moto. Kwa serikali inapochukua hatua kali, kwa mfano kuondoa rushwa katika jamii, tunasema inafanya purging. Na kama unafanya kweli purging, hakuna huruma. Uchafu lazima uondolewe, hata kama inauma, lazima uondolewe. Sasa ndugu zangu, lakini hawa walio katika hali ya utakaso sasa ni watu ambayo tayari wamehukumiwa kwenda mbinguni. Hawa ndugu zetu ambao wanatakaswa toharani tayari wamehukumiwa kwenda mbinguni, wanatakaswa ili waingie mbinguni. Kwa hiyo basi hawa ni sehemu ya kanisa ambao wamo katika ushirika wa watakatifu. Sasa tunatambua kanisa linatufundisha sehemu tatu za kanisa ambazo ni sehemu tatu za ushirika wa watakatifu. Na sehemu hizo, sehemu ya kwanza ni kanisa linalopigana au ni kanisa linalosafiri, ni sisi tulio duniani.
Na sehemu ya pili ya kanisa ni kanisa linalotakaswa au linaloteseka, wale walio toharani. Na sehemu ya tatu ni ya lile kanisa ambalo limeshinda sasa. Sasa moja ya jambo lililosababisha watu kupata shida kuhusu toharani ni ukweli kwamba andiko linasema mtu hufa mara moja na baada ya hapo ni hukumu, kwenye Waibrania sura ya 9 mstari wa 27. Lakini ukweli ni kwamba toharani haibatilishi andiko hili. Kila mtu hufa mara moja na baada ya hapo ni hukumu, ama mbinguni milele ama jehanamu milele. Lakini hii haiondoi ukweli kwamba kati ya wale ambao ni wa mbinguni milele, baadhi yao lazima watakaswe kabla ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo walio toharani kwa kweli ni watu wa mbinguni ambao wanatakaswa, ndio maana yake. Kwa hiyo toharani ni kama vile chumba cha kusubiria kuingia mbinguni, ni kama vile saluni ya mwisho ya bibi harusi. Unajua bibi harusi huwa anakwenda saluni. Kwa anayekwenda saluni ni bibi harusi tayari. Tukumbuke, anapotoka anaenda saluni ni bibi harusi tayari, lakini kabla hajapelekwa kanisani lazima apitie saluni kidogo. Jambo la nne ambalo ninataka kulizungumza ni kwamba ni kwa namna gani sasa sala zetu zinawasaidia wale walio toharani. Sasa kama nilivyosema, ndugu zetu wanaotakaswa nao pia ni sehemu ya mwili wa Kristo, ni sehemu ya kanisa. Na Paulo anatuambia kwamba kiungo kimoja kikiumia kwenye mwili wa Kristo, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote vinafurahi pamoja nacho. Kwa hiyo sasa hatuwezi kusema kwamba wale wanaoteseka ni shauri yao. Hapana. Ukristo wa kweli ni kwamba tunateseka pamoja nao, na kwa sababu hiyo tunawaombea ndugu zetu. Vivyo hivyo na wenzetu walio mbinguni, wale walioshinda, wanapoona mateso yetu, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 inatuambia wanainua vitasa vya dhahabu vilivyojaa maombi yetu mbele za Mungu. Kwa hiyo na sisi tunapoona wameingia katika utukufu, tunafurahi pamoja nao na kuadhimisha kutukuzwa pamoja nao. Ndio maana tunaita sasa ushirika wa watakatifu. Maana yake wote watakatifu na wote ni watakatifu na wote tunashirikiana. Kwa hiyo basi walio toharani ni sehemu ya kanisa la Kristo, yaani kanisa linalotakaswa. Kama tulivyoona, mwili wa Kristo una sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kanisa linalosafiri, sehemu ya pili ni kanisa linaloteseka, na sehemu ya tatu ni kanisa lililoshinda, lililo katika utukufu. Na katika huu mwili, japo vipo viungo mbalimbali, huu mwili ni mwili mmoja. Warumi 12:5 anatuambia hivyo. Kwa mmoja akiteseka sasa, mwili mzima unateseka pamoja naye. Mmoja akitukuzwa, mwili mzima unatukuzwa pamoja naye. Ndivyo Paulo anavyotufundisha. Kwa hiyo basi, sisi tunawasaidia walio toharani na walio mbinguni wanatusaidia sisi. Hakika kila mmoja amepokea karama kwa kusaidiana. Paulo anatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7. Kwa hiyo ndugu zangu, Agano la Kale, katika Agano la Kale uthibitisho mwingine tunaopata katika Agano la Kale tunamuona Yuda Makabayo akitoa sadaka kwa ajili ya kuwaombea wale waliokufa katika dhambi ndogo. Na napenda kusoma hii katika Makabayo wa pili, kitabu cha Makabayo wa pili sura ya 12 mstari wa 38 mpaka wa 46. Anasema, baada ya hayo Yuda akaondoka na jeshi lake akaenda mji wa Adulamu, wakajitakasa kama kawaida, kwa kuwa siku ya saba ilikuwa karibu, wakaishika sabato pale. Asubuhi yake askari za Yuda walikwenda kuziokota maiti, jambo lililowapasa wafanye bila kukawia zaidi, na kuwaleta wazikwe pamoja na jamaa zao katika makaburi ya baba zao. Ndipo walipoona talasimu chini ya nguo za kila mmoja, yaani sanamu ndogo za miungu ya Yamnia ambazo zilikatazwa kabisa na Wayahudi kwa sheria. Wote wakaona dhahiri sababu ya kuuawa kwao, wakamhimidi Bwana mwamuzi mwenye haki, afunuaye yaliyo ya siri.
Wakajitia katika sala, mstari wa 42, wakajitia katika sala wakiomba ile dhambi iliyotendwa ifutwe kabisa. Yuda mtu mwadilifu akawaonya watu wajitenge na dhambi, madhali wameona kwa macho yao wenyewe matokeo ya ile dhambi ya wale waliokufa. Akachanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumainia ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kichwa. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Ndugu zangu wapendwa, Yuda huyu alisadiki kweli juu ya ushirika wa watakatifu. Sasa sijui wewe kama unasadiki hivyo. Sijui wewe nawe kama unasadiki hivyo. Sasa ni vizuri pia kutambua kwamba wazo la kuwaombea ndugu zetu waliotangulia, ndugu zangu, ambao hatuna uhakika kwamba wameingia mbinguni, sio wazo la siku za karibuni, sio wazo la leo, halijaanza leo. Tertullian ni mmoja wa walimu wakuu wa kanisa la zamani, ambaye mafundisho yake yanakubalika sana hata na Wakristo wa madhehebu ambao wanamfahamu Tertullian. Sasa mnamo mwaka 211 baada ya Kristo, Tertullian aliandika kwamba Wakristo wa wakati wake walikuwa wakitolea sala na Ekaristi Takatifu kwa ajili ya ndugu zao waliofariki kila ilipofika tarehe ya kuadhimisha kufariki kwao. Kwa ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Mwenyezi. Nimeeleza jambo hili kwa urefu sana. Nimwombe Mungu Mwenyezi atujalie neema ya kulipokea na kuelewa fundisho hili, na hivyo tusichoke kuwaombea ndugu zetu ambao wako wanatakaswa toharani, kwa sababu yamkini hata nasi tutakuja kuhitaji sala zao, sala za ndugu zetu watakaotuombea baadaye. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.